Utumiaji wa mfumo wa utumishi portal, moduli ya uhamisho. Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora pamoja na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imeandaa video ya mwongozo kwa watumishi wa umma kuhusu namna ya utumiaji wa moduli ya uhamisho kwenye mfumo wa watumishi portal. Moduli ya uhamisho imetengenezwa kwa ajili ya kumrahisishia mtumishi wa umma na mamlaka za uhamisho katika kuchakata maombi ya uhamisho. Jinsi ya kutumia mfumo. Kabla ya kuanza kutumia mfumo, hatua zifuatazo zinatakiwa kufuatwa. Hakikisha umeunganishwa kwenye miundombinu ya mtandao. Fungua kivinjari chako. Ingia sehemu ya kuandika anwani ya mfumo na andika ess.utumishi.go.tz, kisha bofya kitufe kilichoandikwa Enter kwenye keyboard yako ili kufungua mfumo. Jinsi ya kujisajili kwenye mfumo. Ili uweze kujisajili ni lazima uwe na check number, namba ya kitambulisho cha taifa, yaani NIDA, na anwani ya barua pepe. Chagua neno register ili kujisajili kwenye mfumo. Jaza taarifa zinazohitajika ambazo ni check number, namba ya kitambulisho cha taifa na anwani ya barua pepe. Kisha bofya neno sign up. Hapo utapata ujumbe unaosema registered successful, check your email for login credential. Yaani umesajiliwa. Hivyo ingia kwenye barua pepe yako kupata taarifa za kukuwezesha kuingia kwenye mfumo. Jinsi ya kuingia kwenye mfumo. Anza kwa kuingiza username kwa kuweka check number na password ambayo umetumiwa kwenye barua pepe yako. Bofya neno lililoandikwa login. Hapo utafunguka uwanda wa kufanyia kazi. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye mfumo baada ya kujisajili, ni vema kubadilisha password yako. Bofya profile yako kwa kuchagua change password, ambapo utatakiwa kuingiza old password, yaani password uliotumiwa kwenye barua pepe. Kisha utaweka new password na kuirudia kwenye eneo la confirm new password. Kisha bofya save. Angalizo: password inatakiwa iwe na mchanganyiko wa namba, herufi kubwa na ndogo na alama maalum. Password haipaswi kupungua herufi 8. Namna ya mtumishi kutumia mfumo kwenye moduli ya uhamisho, yaani transfer. Bofya sehemu iliyoandikwa transfer, utafunguka uwanda wenye sehemu za transfer requests, incomplete transfer requests, incoming exchange requests, on exchange request. Namna ya kutumia moduli ya uhamisho. Zingatia: mfumo hautakuruhusu kusajili ombi zaidi ya moja. Ombi litakapokamilika ndipo utaweza kusajili ombi jipya. Chagua sehemu iliyoandikwa transfer, utafunguka uwanda wenye sehemu za transfer requests, vacancy requests, incoming exchange requests, on exchange request. Nenda upande wa kushoto kwenye menu ya transfer requests, zitafunguka menu ndogo za transfer request, exchange request, vacancy request na My CV. Transfer request inatumika kwa watumishi ambao wanaomba uhamisho usio wa kubadilishana vituo. Exchange request inatumika kwa watumishi wanaotafuta kubadilishana vituo vya kazi. Vacancy Requests inatumika kwa mtumishi anayetafuta nafasi ya kuhamia kwenye taasisi au mkoa mwingine. My CV inatumika kupakia wasifu wa mtumishi kwenye mfumo. Namna ya kuomba uhamisho usio wa kubadilishana vituo, yaani transfer request. Sehemu hii inakuwezesha kuomba uhamisho kwenye taasisi kama una chaguo au sehemu yoyote ndani ya mkoa unaopendelea. Chagua Transfer Request, bofya Create Transfer Request, itafunguka fomu ya kukuwezesha kujaza taarifa za uhamisho. Endapo unataka kuhamia kwenye taasisi, chagua Organization. Kama unataka kuhamia kwenye mkoa, chagua Region, kisha kamilisha kujaza fomu. Bofya Save na utapata ujumbe Transfer Request Successful Saved. Utatokea ukurasa wenye taarifa za mtumishi anayetaka kuhama. Bofya Add Attachments kwa ajili ya kupakia nyaraka za uhamisho kulingana na sababu ya kuomba kuhamishwa kwako. Kisha bofya Choose File ili kuweza kuchagua na kupandisha nyaraka zako. Andika jina la nyaraka husika, kisha bofya kitufe kilichoandikwa Upload Attachment. Utapata ujumbe unaosomeka File uploaded successfully. Ili kuona nyaraka uliyoipakia, bofya kitufe cha Preview. Iwapo utahitaji kufuta, bofya kitufe cha Delete. Baada ya kukamilisha kupakia viambatisho vyote vinavyohitajika, bofya kitufe kilichoandikwa Submit Request na itakutaka kuthibitisha kwa kubofya Yes. Utapata ujumbe Transfer Request Submitted Successfully. Hapo utakuwa umewasilisha taarifa zako. Jinsi ya kupata mrejesho wa maombi. Ili kujua mwenendo wa maombi yako, tazama kwenye Approval Stage. Kama maombi yako yatakuwa kwa mwajiri wako, Approval Stage itasomeka Accounting Officer. Kama maombi yako yatakuwa sawa na kupitishwa na mwajiri wako, Approval Stage itasomeka Rasi, Katibu Tawala Mkoa au PORAG, TAMISEMI au PO PSMGG Utumishi, kulingana na mamlaka ya uhamisho ulioombwa. Kama maombi yako yanahitaji marekebisho, Approval Stage itasomeka Rolled Back. Hapo utatakiwa kufanya marekebisho kulingana na maelekezo utakayopewa. Maombi yakikubaliwa, status itasomeka Approved na approval stage itasomeka Completed. Utapokea barua yako ya uhamisho kupitia mfumo. Maombi yakikataliwa, approval stage itasomeka Rejected. Namna ya kuomba uhamisho kwa kubadilishana vituo vya kazi. Exchange Request. Exchange Request inatumika kutafuta mtumishi wa kubadilishana naye kituo cha kazi, kukubali kubadilishana vituo vya kazi na kuidhinishiwa ombi. Namna ya kusajili ombi la kubadilishana kituo cha kazi. Baada ya kuingia kwenye mfumo, chagua Transfer. Bofya Transfer Request. Chagua Exchange Request.
Bofya Create Exchange Request, itafunguka fomu ya kujaza taarifa. Chagua Organization kama unataka kubadilishana na mtumishi kutoka kwenye taasisi unayoikusudia, au chagua Region kama unataka kubadilishana na mtumishi kutoka mkoa unaokusudia. Jaza taarifa zote zinazohitajika kwa usahihi. Kisha bofya Save. Iwapo ombi lako litafanikiwa kuhifadhiwa, utapata ujumbe Transfer Exchange Request Successfully Saved. Ombi lako utaliona kwenye dashboard sehemu ya On Exchange Request. Namna ya kutambua iwapo kuna ombi la kubadilishana kituo cha kazi. Ingia kwenye moduli ya Transfer. Bofya Incoming Exchange Requests, utaona maombi yaliyotumwa na watumishi wa kada yako. Bofya More Details, taarifa za anayeomba kubadilishana kituo zitafunguka. Namna ya kukubali ombi la kubadilishana kituo cha kazi. Ili kukubali ombi, bofya Accept Request. Itatokea fomu ya kujaza taarifa. Jaza taarifa zote zinazohitajika kwa usahihi. Kisha bofya kitufe kilichoandikwa Save na utaona ujumbe Accepted Successfully. Endapo utakuwa hujapakia CV, utapata ujumbe unaosomeka CV not uploaded. Bofya My CV ili kupakia CV yako. Namna ya kuomba idhini ya kubadilishana vituo vya kazi kwa waajiri. Watumishi waliokubaliana kubadilishana vituo vya kazi wataingia kwenye mfumo na kubofya On Exchange Request. Kisha More Details, taarifa za watumishi wote wawili zitaonekana. Wote wawili wahakikishe CV zao zimepakiwa. Bofya Submit Exchange Transfer Vacancy Request. Thibitisha kwa kubofya Yes Submit. Utaona ujumbe Transfer Exchange Vacancy Request Submitted Successfully. Subiri idhini kutoka kwa waajiri wa pande zote mbili. Namna ya kupata mrejesho kutoka kwa waajiri na kuendelea na mchakato wa uhamisho. Ili kujua mwenendo wa maombi yako, bofya Transfer, kisha bofya On Exchange Request. Bofya Accepted Exchange Request, kisha More Details. Ikiwa waajiri wa pande zote mbili wamepitisha, utaona kitufe kinachosomeka Initiate Transfer Out Exchange Request. Bofya kitufe hicho kisha thibitisha kwa kubofya Yes Submit. Utapata ujumbe unaosomeka Transfer Out Exchange Request Initiated Successfully. Weka viambatisho kwa ajili ya kuidhinishiwa uhamisho na mamlaka husika. Bofya sehemu ya Transfer kisha chagua Transfer Request. Pakia viambatisho kisha bofya Upload. Utapata ujumbe File uploaded successfully. Kutuma maombi, bofya Submit Request. Thibitisha kwa kubofya Yes. Utapata ujumbe Transfer Request Submitted Successfully. Kufahamu status ya maombi, ingia kwenye Transfer Request. Namna ya kutafuta nafasi ya kuhamia kwenye taasisi au mkoa, Vacancy Requests. Baada ya kuingia kwenye mfumo, Bofya moduli ya transfer. Bofya transfer request, chagua vacancy request. Bofya create vacancy request. Itafunguka fomu ya kukuwezesha kujaza taarifa za taasisi unayoomba nafasi ya kuhamia. Pakia wasifu, yani CV, kwa kubofya upload CV. Kisha jaza taarifa zote kwa ukamilifu. Bofya save na utapata ujumbe Transfer Vacancy Request Successfully Saved. Utatokea ukurasa unaonyesha ombi lako. Endapo utahitaji kurekebisha taarifa zako, bofya kitufe cha edit. Baada ya marekebisho, bofya save. Kufuta, bofya kitufe cha delete. Bofya kitufe kilichoandikwa more details. Hakiki taarifa zako. Baada ya kuhakiki taarifa zako, bofya kitufe kilichoandikwa submit vacancy request. Utatakiwa kuthibitisha kwa kubofya yes. Utapata ujumbe transfer vacancy request submitted successfully. Jinsi ya kupata mrejesho wa maombi. Ili kujua mwenendo wa maombi yako, ingia kwenye mfumo, bofya vacancy requests. Kisha bofya more details. Tazama maelezo yaliyopo kwenye information, utaona hatua mbalimbali za maombi yako. Endapo maombi ya nafasi yatakubaliwa sehemu ya information, utaona ujumbe unaosomeka Your transfer vacancy request is accepted. You can initiate transfer out request to desired authority. Bofya transfer out request ili kuanzisha mchakato wa uhamisho kwenda kwenye nafasi uliyoomba. Kisha thibitisha kwa kubofya yes. Utapata ujumbe unaosomeka Transfer out initiated successfully. Weka viambatisho vinavyohitajika, kisha wasilisha maombi kwa kubofya submit. Utafuatilia mrejesho wa maombi yako sawa na maelekezo yaliyoelekezwa kwenye transfer request. Kwa msaada zaidi, wasiliana nasi kwa barua pepe support@utumishi.go.tz. Namba ya simu 0734986508. Imetolewa na Ofisi ya Rais Utumishi.